Kibamia ni tatizo linalosumbua vichwa vya wanaume wengi, si wao tu, hata wanawake waliolewa na watu wa aina hii hawaridhiki na hali, wanahisi kuna kitu wanakosa. Kibamia ama uume mdogo hupimwa kwa kuangalia ukubwa wa uume uliosimama. Kama uume wako ukisimama na usiweze kufikisha nchi 6, basi tambua wewe ni timu kibamia. Maana yake ni kwamba kibamia ni uume usiovuka nchi 6. Sasa unaweza ukajiuliza sababu gani mtu anakuwa na kibamia? Yani ni kwa nini mtu unakuwa na kibamia? Sababu ya kwanza ni kurithi. Watoto wanapozaliwa kurithi vinasaba kutoka kwa baba na mama. Kama baba yako alikuwa na kibamia, basi hapana shaka yoyote hata wewe utakuwa hivyo. Sababu ya pili ni vyakula ulivyokula wakati wa ukuaji wako. Vyakula vyenye sukari na protein vina msaada mkubwa katika ukuaji wa kiungo chako hicho nyeti. Kumbuka kwamba huwezi kujenga ghorofa bila kuwa na matofali. Hivyo vyakula ni nyenzo mojawapo inayosaidia kujenga maumbile. Sasa kama mshikaji wangu na kibamia sasa hivi na unaangalia Makangale TV, maybe utajiuliza nifanye nini kuepukana na tatizo hili? So kwanza natoa onyo, usikimbilie kutumia madawa ya kuongeza urefu wa mashine yako. Mazoea haya yana madhara makubwa huko mbeleni, ikiwemo kupelekea kansa au kupoteza nguvu za kiume kabisa. Njia sahihi ni kula vyakula vyenye virutubisho vyote vinavyohitajika mwilini. Pia kufanya mazoezi kuna faida kubwa. Hakikisha hupitishi siku bila kuchangamsha mwili wako kwa mazoezi. Hizo ndio njia pekee ambazo unaweza kufanya kuepusha ama kuepukana na tatizo hilo. So vile vile unaweza ukajiuliza, kibamia kina madhara yoyote? Yani how comes mimi nikiona kibamia ninakuwa na madhara yote napata pale? Kwa kuwa kuwa na kibamia hakuna uhusiano wowote na upungufu wa nguvu za kiume. Hakuna madhara yoyote kuwa na maumbile hayo. Kinachohitajika kwa wanawake si ukubwa wa uume, bali ni msisimko unaosababishwa na uume uliosimama bila kujali ukubwa wake. Hii ni kwa sababu sehemu zinazohitaji msisimko kwa mwanamke zipo mwanzoni mwa uke wake. Hata hivyo, kitendo cha kuwa na kibamia kinaweza kukuathiri kisaikolojia kiasi cha kuona aibu hata pale unapokuwa na mwenza wako kumuonyesha kiwanda chako ama uume. Kwa hivyo basi unaweza pia ukajiuliza mtu wangu hapo kwamba nifanye nini sasa? Yaani nifanyeje? Hali ndio imeshakuwa hivyo, nina kibamia, so nifanyeje? Jiamini na jikubali jinsi ulivyo. Kama nilivyosema awali, ukubwa wa uume haumaanishi kuwa na nguvu za kutosha kumridhisha mwenza wako. Wapo watu wana maumbile makubwa lakini hawana uwezo wa kumaliza hata nusu dakika. Hivyo mwanaume mzuri ni yule anayemridhisha mpenzi wake bila kujali ukubwa wa uume wake. So hivyo ni vitu baadhi ambavyo nataka uzingatie wewe ambaye umejaliwa umbile dogo la uume wako, yani kibamia. Usione aibu, jiamini na piga show kweli kweli. Huu ni ujumbe kutoka Makangale TV. Mimi naitwa Winston Makangale. Kwa upande kama huu unaweza kuniita daktari wa Kitanga. So habari kama hizi na mambo kama haya ya kisayansi na ya kidaktari basi pia unayapata kupitia Makangale TV. Asante kwa time yako. Subscribe channel yetu Makangale TV. Kwenye Instagram natumia Makangale moja, lakini pia kama una kitu ambacho unahitaji ni kushauri pembeni, nipigie simu kupitia 060652521492. Na kwa wale watu ambao mko Dodoma, basi unaweza ukaniona, lakini pia kama unahitaji nyumba, kiwanja, gari na vyovyote vile unavyohitaji kutoka Dodoma, mimi ni dalali wako, naweza kufanyia biashara na ukapata kitu ambacho kimenyoka, ambacho hakina mgogoro wowote. Kama unahitaji nyumba, gari, unahitaji kiwanja, mashamba, basi nitafute pia kwa namba hiyo. I'm out.